Alhamdulillah. Allahumma kama jama'tana fi hadha almakan mubaraka faj'alna min alfaizin, waj'alna min almutahabin, waj'alna min almutahabin fika ya rabbal alamin. Wa anta lama ulidta ashraqat al-ardu wa da'a bika al-ufuq, fanahnu fi dhalika ضياء وفي ذلك نور سبل الرشاد نخترق. صلى الله على سيدنا Muhammadin. Kukusanyika leo kwa kusherekea, kwa kufurahia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilivyokuja katika Mu'jamul Kabir ni Imam Tabarani, Abbas ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumkumbusha mazazi yake, kwa kumkumbusha anniversary yake kwa lugha yenye tunazoea kuzungumza. Abbas anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuja katika Mu'jamul Kabir Imam Tabarani, huyu ni baba yake, moja katika mababa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamsifu na yeye Muhammad, ulipozaliwa nuru ilienea ulimwengu mzima, pembe zote, kona zote za dunia, mwangaza ilionekana kwa nuru ya mazazi yako. Na sisi kwa ile nuru na uongofu uliokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuongoza katika uongofu. Swalla la Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Inatutosha sisi kusherekea hii mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia tunazaliwa hadi tutakapofariki, na itaendelea maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi siku ya Kiyama, kwa kuwa ni aya ya Qur'an, ni aya ndani kati ya Qur'an. Tukirudi katika suratu Yunus aya yake ya 57, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kul, sema e Muhammad, elezea waumini, elezea wale Waislamu, elezea umati wako, bifadlillahi, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rahma, na kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabidhalika, kwa hizi vitu viwili uamurishe washerekee, uamurishe wafurahi. Wengine wanakuja kusema pana, haituna idi katika Uislamu isipokuwa idi mbili tu. Wanachanga mambo mawili yenye haichangike. Kuna furaha, kuna kusherekea na kuna idi. Idi ilikuja ni sherehe ya ibada, lakini hakuna mtu yoyote katika wanaosherekea maulidi anakuja kusema tunaenda kwenye idi ya maulidi. Hii ni jambo ya furaha na hii sherehe, kusherekea na furaha ni kitu tabii, ni kitu yeko normale, ni kitu naturele kwa kila mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimujalia atafurahi. Maulidi tunayofanya ni moja katika munasabati, ni moja katika masherehe tunaosherekea katika maisha yetu. Mwanamke anapozaa tunasherekea, mbona atuite Idi? Mtu anapopata diplome tunasherekea, mbona atuite Idi? Tukijalia maulidi yetu ni moja katika ibada ya mpya katika Uislamu, hapo sisi tutakuwa tunaenda pahali pabaya, lakini ni kufurahia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na katika ile aya tuifuate sasa, wengine wanaifasiri kisiasa, hiyo aya inafasiriwa kisiasa. Tunajua vizuri Qur'ani kwanza yafasiriwa na nini? Na Qur'ani yenyewe. Kwa daraja ya pili Qur'ani yafasiriwa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa daraja ya tatu Qur'ani inafasiriwa na maneno ya wanachuoni, ndio tunaita ijtihada, yani akili ya wanachuoni walivyofikiria ile maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukianza kwenye Qur'ani, kifasiri Qur'ani, tuangalie rahma ni nini. Hii rahma Mwenyezi Mungu anasema vitu viwili, fadhila yake na rahma yake. Kwa hii mambo mawili muwe mkisherekea, muwe mkifurahi. Tunarudi kwenye tafsiri Qur'ani, fasiri Qur'ani. Turudi katika Suratul Anbiya aya yake ya 107. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama arsalnaka illa
Illa rahmatan lil alamin.
rahmatan lil alamin. Swalla ala Muhammadin.
Allahumma salli alayhi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutufasiria rahma alikusudia huko ni Mtume Muhammad.
Anasema sisi hatutapata kukutumiliza wewe Muhammad isipokuwa ni zawadi. Wewe Muhammad ni rahma, ni huruma kama zawadi kwa ulimwengu, ni huruma. Mtume Mwenyezi Mungu anamtradiri kuwa ni huruma. Tukarudi kwenye ile aya tutakuta kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa fadhila yake na kwa huyu Muhammad muwe mkiendelea mkifurahia katika maisha yenu. Swalla la Muhammad.
Allahumma salli
Tarudi kwenye tafsiri ya hadithi. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa anajua kama ni rahma? Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akijua ni rahma kwa ulimwengu, rahma kwa viumbe vyote. Alikuwa akisema ya ayuhannas innama ana rahmatul muhda. Sallu ala Muhammadin.
Allahumma salli alayhi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hakika mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitoa kwenu kama zawadi, ananitoa kwenu mimi ni rahma kwenu kama zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani inamaanisha kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akijua kama ni huruma, alikuwa akijua kama ni rahma. Ndio tunakuta kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa rahma Mwenyezi, kwa fadhila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma yake. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endeleeni kufurahi, endeleeni kusherekeeni. Kila sahaba alikuwa na nyota yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bin Abbas katika nyota yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mufasiri wa Qur'ani mkubwa zaidi ya maswahaba wote.
Sallallahu alayhi
Sallallahu ala Muhammad.
wasallam alayhi.
Ilikuja katika hadithi Mtume anasema man sarrahu an yakra al-Qur'ani kama unzila falyaqra'u bi qira'ati ibn ummi al-abd. Mtume anasema mwenye kutaka kusoma Qur'ani ilivyoteremuka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asome kwenye kiraa nani? Mtume anakusudia sahaba Ibn Mas'ud, anakusudia Abdullah ibn Mas'ud. Ilikuwa ni nyota yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mkiwa na matatizo yote ya mirathi, mkiwa na matatizo yote ya kurithiana, mtakuwa mkijirefere kwa Zaid bin. Ilipofika kwa Ibn Abbas, Mtume akamwombea dua, Allahumma faqihu fi din wa alimuhu ta'wil. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu, huyu kijana na kuomba umjalie awe na fahamu ya fiki ya sheria ya Uislamu hali ya juu, hivyo hivyo umupatie fahamu ya kutafasiri maneno yako ya Qur'an. Ndio ikakuja katika Uislamu, ikitajwa Ibn Abbas inatajwa kuwa hibrul umma, akitajwa kuwa Ibn Abbas akitajwa kuwa ni nani? Ankre, wino ya nini? Wino wa umma. Akitajwa nani? Na vile vile akitajwa nini? Mufasiri mkubwa wa maneno, tarjumani lilquran, tarjumani au mufasiri mkubwa wa Qur'an, ndio Ibn Abbas. Turudi kwa huyo Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema nini katika kufasiri hii aya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Ibn Abbas, angalia mufasiri, tunamrudilia tafsiri ya mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema yeye ndio mfasiri mkubwa. Tunarudi katika tafsiri Durul Mansur ya Imam Jalaluddin Suyuti. Ibn Abbas naye anakuja kufasiri ile aya, anasema fadla inamaanisha elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamaanisha na Mwenyezi Mungu wa birahmatihi anakusudia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukapata ushahidi kama hii, je, tutakuwa na shaka kutokusherekea? Lazima tutaendelea kusherekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi kufa kwetu, hadi siku ya Kiyama. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Lakini kuna kuja wengine wanakuja kusema, lakini hiyo leduze Rabiul Awal, tarehe 12 Rabiul Awal ni siku alifariki Mtume Muhammad. Kwa nini? Ilikuwa ni aula, ilikuwa ni priorite kwetu sisi. Tufanye nini? Sisi tuwe na huzuni ile siku. Watu kama hawa muwajibu jibu moja tu. Katika sheria ya Uislamu hakuna kurenuvele huzuni, haikukuja katika sura. Baada ya siku tatu mtu akishafariki hakuna kilio tena, ndio ilikuja katika Uislamu. Baada ya mwanamke aliyofiliwa na mume wake akabaki miezi 4 na siku 10, hakuna kilio zaidi ya pale. Maana inamaanisha kwa Uislamu hakuna tajdid, hakuna kurenuvele kilio katika Uislamu, haikuja. Hata Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angifariki sile duze Rabiul Awwal, afariki hata Shawwal, afariki Rajabu, afariki mwezi wa Ramadhani. Je, ikafika tarehe Mtume alikufariki, lazima tuikae tuanze kulia, tuanze fanya huzuni? Katika Uislamu hakuna. Lakini mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina dalili gani ya kuwa kama anniversaire lazima iko sherehe yake, lazima itakuwa mukarrara, lazima itakuwa renouvelée? Ye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi muttafaqun alayhi, hadithi sahih, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina suila ani sababu siyam yawm al-ithnain, Mtume alipokuwa akiulizwa sababu ya kufunga saumu ya Jumatatu, lundi, chaque lundi, Mtume akasema nini? Dhalika al-yawmu ulitu fihi, dhalika al-yawmu ulitu fihi, ni siku nilizaliwa. Hapa inaonyesha Mtume ana renouveler kile kisifika siku alizaliwa, anayefanyia nini? Anayecelebrate, anayefanyia sherehe. Hii inamaanisha kama anniversaire ni dalili tosha kuonyesha kama maulidi ni kitu inatakikana ikuwe renouvelé chaque periode, mnasherehekea maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi kukusanyika hapa hatukusanyike isipokuwa kwa neema. Neema ya nini? Neema ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahma ya huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikiwa kama mtu akipata mtoto ni neema, ikiwa kama mtu akipata diplome ni neema, ikiwa mtu akioa ama kuolewa ni neema anapata. Hakuna neema iliyokuwa kubwa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikimalizia ndugu zangu Waislamu, kwenye kisa ndogo katika Al-Kaaba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizoea kwenda kusali kwenye Al-Kaaba, akienda kumsujudia Mola wake. Alipokuwa akielekea njiani, Abu Jahali akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomwona Mtume Muhammad akamweleza, ya Muhammad, idha raituka idha wajadtuka sajidan inda al-Kaaba la adusanna sadusu rasaka ya Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akamwambia Muhammad, nikakuona unafika kwenye Kaaba unaenda kusujudu mbele ya Kaaba kumwabudu Mola wako, nitakuja niponde ponde ile kichwa chako nikuikalie juu na kumwagia uchafu juu ya kichwa chako. Mtume akafanya kama hamsikii. Mtume akaendelea, akakariri mara pili, akamwambia ya Rasul, ya Muhammad, nikakuona waenda kusujudu kwa Kaaba, nitaita Wakureishi wote, nitawaita Makureishi wote waje waone jinsi nitakufanya hapo, nitaikalia kichwa chako na kukitia matope. Mtume hakumsikia, kaenda. Mtume alipofika kwenye Kaaba, kweli Abu Jahali akaenda akakusanya Wakureishi wote, wale makafiri wa mushrikuna wote, akawakusanya akawaleta kwenye Kaaba. Sasa wanamuona mtume na swali, mtume anaenda kwenye sijida, wanakuwa wakimweleza ya Abu Jahal, Muhammad yule anaanza kuswali. Mara wanamuona Abu Jahali anabadilika rangi, Abu Jahali anakuwa anaogopa, anakuwa na tremble. Wanamwambia Abu Jahali, kuna kwa nini Muhammad yule anasujudu? Ulituitia nini? Abu Jahali moja kwa moja akarudi nyuma na kukimbia. Alipofuata kuuliza Abu Jahali, nini uliona nini? Abu Jahali akasema, lau raitum ma raaitu labakaitum daman. Akamwambia, mungiona mambo niliona, mungiona mambo niliona, mungilia matozi ya damu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa kuwa anasema nini? Khandaka minanar, niliona ni khandak, shimo kubwa ya moto mkali, ikiwa pembeni yake na ajniha, ikiwa pembeni yake na malaika wakizunguka moto. Leo ningipiga pamoja mbele, mimi hamunginiona, na mimi nanyi tungeangamizwa sisi wote. Swalla la Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hii ni utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni utukufu. Yeyote anataka kupinga, yoyote anatia kiziwizi kutajwa kwa Mtume Muhammad, kusifiwa kwa Mtume Muhammad, kupendwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wanasema huwa anamalizika vibaya, huwa anamalizika kwa suil khatima, huwa anamalizika kwa mwisho uliokuwa mbaya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na wengi tumeshahidilia wametoka duniani kwenye suil khatima. Kwa kuwa nini? Alikuwa mpinzani wa kutokumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye hamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo hivyo anazuia watu kwenda kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waislamu, tuendelee kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelee kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake, na sisi tusijiite kumpenda Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Mlisikia ndugu yangu sehemu kama yeye alipozungumza anepase, ndugu yangu Sheikh Thabit bin Jafar al-Katanzi alizungumza akasema, innal muhibba liman yuhibbu muti'. Akasema sisi tunajidai tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inatakikana sisi tuwe mstari wa kwanza kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura zake, katika mwenendo wake, katika yote alituletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuache wale wenye kujidai wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mdomo, lakini sisi ni wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo na sio kwa mdomo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ala minkum.